Njema za ufalme wa Mungu aliye hai, wala hatujaleta habari za mtu mwingine yeyote yule, lakini ni Yesu ambaye anafungua vifungo vya watu waliofungwa, wale walioonewa kwenye vifungo miaka mingi mno, hata wale waliokataliwa na ndugu zao. Yamkini familia yenu mna pesa nyingi, lakini umedharauliwa. Yamkini ukoo wenu mna vitu vingi, lakini wewe huna thamani. Yamkini mna fedha nyingi, lakini uponyaji hujaupata. Yamkini umetafuta huku na huku, lakini hujapata kwa kutokea. Biblia ambayo tunaisoma inasema Yesu amekuja kutangaza uhuru wa waliotekwa. Yesu amekuja kutangaza uhuru wa waliokataliwa. Yesu amekuja kurejesha amani kwa wasio na amani. Yesu amekuja kurejesha kilichopotea. Haleluya! Haleluya! Mtu wa Urambo, sikiliza. Tumeleta habari ya mema jioni ya leo. Tumemleta Yesu anayeweza kuokoa. Yamkini ulikuwa katika magereza. Biblia inasema amekuja kuwatoa walioko katika magereza. Amekuja kuwapa uhuru waliotekwa, waliokuwa wanasumbuliwa wasisumbuliwe tena. Amekuja kupanda pando la mbingu, pando la uzima, pando la uzima wa milele. Haleluya!
Kufunguliwa kwa waliofungwa. Tutangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Tutangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nisikilize nikwambie, chukua hatua moja leo, ubadili maisha yako, ubadilike leo, maana Yesu yuko mahali hapa, maana Bwana yuko mahali hapa. Yeye abadilishe maisha yako, yeye ayafanye upya maisha yako, yeye akuhurumie, yeye akubadilishe, yeye akutakase, yeye afanyike upya, afanyike baraka kwako, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Hakuna cha kumwangalia baba yako anafanya nini. Usimwangalie baba yako atasemaje. Usimwangalie mama yako atasemaje. Usimwangalie kwamba baba yangu ni mkali, tena ni katekista pengine, tena pengine anatoka na imani fulani. Chukua hatua leo, chukua hatua leo, maana Biblia inasema wala baba hatabeba uovu wa mwana na wala mwana hatabeba uovu wa baba. Kila mmoja ataingia na mzigo wake mwenyewe, kila mmoja ataingia na furushi lake mwenyewe, kila mmoja ataingia kama alivyo sawa na mapenzi yake, kila mmoja ataingia na yale aliyotenda duniani. Nisikilize nikwambie, ninafurahia mama mmoja kwenye Biblia, mwanamke yule aliyetokwa na damu kwa muda wa miezi 12. Biblia inasema ya kwamba yakawepo makutano.
Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Sikiliza. Habari njema imehubiriwa. Yesu ndiye awezaye kukuweka huru. Ni yeye ambaye ameenda kukuandalia mbingu. Wala hakuna mtu yeyote aliyekwenda kuandaa mbingu, ni Yesu tu.
Kwa jina la Yesu.
Maombi, endelee kufanyiwa maombi. Mama, unafunguliwa leo. Huwezi kubaki ulivyo kwa jina la Yesu. Leo unafunguliwa. Mateso kwako yatatajwa tena. Asante.